Hii ni national anthem kwa watu wote duniani. Wanasema huu ni usaliti. Nikianza na maisha ya utotoni, gharama ya bidhaa ilikuwa chini. Ukiuliza haya maswali leo, serikali itakujibu nini? Mapoliticians wako na ma PhD na madegree za uwizi. Nchi imejaza kila kona madeni, hadi mtoi atakayezaliwa atakuwa hana amani. Nikiimagine hizo chapaa zinamangwa na baadhi ya watu fulani, manzee macartels wa madawa ya kulevya wakiwaharibu vijana, wakisema wanapigana na umaskini, makarao kuitisha hongo kila mahali kwa ajili ya mshahara duni. Hakuna matibabu na madawa hosi. Na shangaa hili litakoma lini? Shule ati ni za bure, lazima utoeka kitu mfukoni. System ni ya majambazi, wanasema wanapigana na corruption, kumbe wanapandisia raia maskini. Leo mtu akidedi, part za mwili yake hufanyiwa biashara. Kuweni makini, mnasubiri nani a change the situation if kama si wewe na mimi? Bursary kupigwa bei, rada ni chafu daily. Kusaka job imekuwa lazima utoeka kitu, ama kama ni demu lale na mdosi fulani. Huu ni usaliti. Leo kitambulisho imekuwa ni chapaa, na kama hauna utawekwa ndani. Ati nini nani? I'm innocent. Wapi zi mtu wangu leo ni una nini? Madeal zishapigwa na kutia saini, misaada kuibwa in the name ya kusaidia society. Miradi zote ni za familia moja, ukiuliza wanasema wanapigana na poverty. Poleni, hawa ni macartels, wanafaa kuwa ndani korokoroni. But we no money, wanalipa bond, kisha utaona wanasema ni maombi, sio utani. Wengine wanapiga mboka hadi kwa dini, sijataja majina, lakini watalipia in a hard way, naamini. Una trust nani in this life? Chunga sana na uwe makini. Ulisikia stori ya ule jirani, wife yake alibeba kila kitu kwa hao hadi sahani. Unapata wife kwa keja anapata ball ya mtu mwingine, alafu anakushow you're the only one duniani. Mazee, ni huzuni. Madem wa hii generation wana machali kaa watano kuwatoanisha doo kozi ya kutaka utajiri, ati haba na haba hujaza kibaba, anything wanachukua hadi 200. Wanamuziki kujiona wanakakitu na kudai wao ni Mungu, kumbe ni wanadamu mashetani. Kuna wengine watu husema wanaenda kukesha ibada, kumbe ni usherati. Huu ni usaliti. Hizi ni vitu watu wanafanya maishani. Big up kwa wale wasee wanafuata dini, wanaojinyima mastarehe kumridhisha Mola. Hao ndio wageni. Mola tuongoze, kwani wewe peke yako ndiye uliye kamili, na twaomba utudumishe daima na amani, na utuondoe katika unyonge na umaskini, raha na tupate na ustawi. Amin.